Ili kuwa mtu kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Tanasha Donna ni mmoja kati ya wanawake wa Diamond Platnumz aka Simba. Kulishawahi kuwa na stori za uvumi ambazo ziliweza kuvuma katika social network, especially katika mtandao wa Instagram kuhusiana na Tanasha Donna kutoa wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Radio akiwa amemshirikisha msanii ambaye anafahamika kwa jina la Barak Jacuzzi. Hasa kutokana na hivyo, leo Tanasha Donna ameweza kufunguka ya moyoni kuhusiana na kwa sababu gani hajaweza kurekodi katika lebo ya mpenzi wake Diamond Platnumz na hatimaye akarekodi katika lebo nyingine. Na kulingana na Tanasha Donna ambaye ni mtangazaji wa kituo cha radio cha NRG, anachodai kwamba asingeweza kufanya kazi ya music na Wasafi ama na mpenzi wake kutokana na mziki ambao anaofanya yeye tofauti na mziki ambao unafanywa na Wasafi. Na nukuu maneno ambayo aliweza kuyasema Tanasha katika mahojiano huko nchini Kenya. Alisema kwamba aina yangu ya music ni tofauti sana na ile inayofanywa katika studio za WCB. Naweza fanya kazi na WCB iwapo tu Diamond anaweza fanya muziki wa aina ya hip hop, lakini kwa sasa siwezi nikajiunga naye. Tanasha aliyasema hayo akiwa kwenye mahojiano na runinga ya Switch TV. Haiza tayari wimbo wake umepokelewa vema mtandaoni na unavuma sana, ikizingatiwa kuwa Diamond Platnumz amekuwa akimsaidia zaidi kuuza na kukuza zaidi mziki wake. Hayo ni moja kati ya maneno ya Tanasha Donna ambayo ameweza kuzungumza na mashabiki wake, ni kwa sababu gani hajaweza kurekodi katika lebo ya Wasafi ama lebo ya mpenzi wake Diamond Platnumz na kuweza kurekodi nje ya lebo hiyo ya Wasafi.
And this is Uwoya Fashion and Trend. My name is Jimmy. Welcome to the entertainment and all news in Uwoya Fashion.